Bila shaka ni mzima wa afya, na sasa uniazime yako macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Kambi ya Azam FC imezidi kunoga nchini Tunisia, ambapo hii leo wachezaji wamefanya mazoezi ya ufukweni kando ya bahari ya Mediterranean, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara. Kutoka Tunisia, mwenzetu Mohamed Mohamed ameambatana na kikosi hicho.
Ni siku nyingine tena ya mazoezi ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara kwa timu ya Azam FC ambayo imekita kambi hapa katika mji wa Sousse nchini Tunisia, ambapo hii leo session ya leo imekuwa ni mazoezi ya beach, mazoezi ambayo ni muhimu kabisa kwa wachezaji kama ambavyo wameelekeza wataalamu wa timu hii ambao wamewaleta beach mapema kabisa kuja kujifua. Wamekimbia kwa umbali wa kilomita 2. Baada ya hapo wakawa na mazoezi mengine madogo madogo ya ndani ya bahari na nje ya bahari, ikiwemo kuvuta kamba pamoja na mambo mengine kama ambavyo unaona hapo kwenye picha hizo ambazo zinakuwa zinapita. Kwema, mbona leo una raha sana?
Kwema. Nimechoka sana. Tunakimbia sana kwenye beach hapa. But niko happy, timu ya kwetu imetufurahisha, tumeshinda hii sana.
Lakini mnaonekana mmechiti.
Hamna kuchiti. Tumekuja na strategy vizuri sana. That's why timu ya kwetu imeshinda hapa.
Unadhani nani alikuwa dhaifu katika timu ya wapinzani?
Bajana.
Alikuwa mvivu.
Alikuwa mvivu sana, mvivu sana. Alikuwa mvivi. Ende tumekuwa na Idris Mbombo. So vizuri, ana cheat sana.
Idris Mbombo anachiti?
Ana cheat sana.
Muite, muite, muite.
Idris Mbombo, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Idris njoo. Idris, mlikuwa mnachiti?
Hatujachita hata niliwaambia watayamba leo. Njoo wanafanya hiki wanakifanya. Video ipo kwenye kamera hii video.
Kwenye kamera kuna video tutaona.
Tutaona. Hatujachiti. Hatujachiti.
No, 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 no. We are not here to joke.
Hapana, hapana. Hatukuja hapa kufanya utani. Kama umeshindwa, umeshindwa. Hakuna kulalamika. Ukishinda unatulia. Hapa tunafanya kazi.
We start with them. Hey, it's not talk. When you lose, you start to talk.
Hatutanii hapa. Hatukuwa na yoyote. Tulianza na wao, hakuna maongezi. Ukianza kupoteza wanaanza kuongea. Kama huyu jamaa hapa. Anaongea sana, dakika 5 tu ameshachoka. Mpira sio kuongea.
He finish. Yeah? Hey, hey, football is not talk.
Bajana, wapi unadhani mlizidiwa? Maana yake mlikuwa timu Nyasha, mlikuwa mmeshawazidi timu Bombo kule.
Hatujazidi kokote, hatujazidi kokote. Kama kila mtu kaona kule wameongeza watu sisi zaidi ya watano. Sasa ukiongeza nguvu watu watano na tulipokuwa tunaelekea kushinda na tukaona wameongeza nguvu kubwa, tukaona sasa haiwezi kuwa mashindano. Mashindano inabidi wale wale waliopangiwa wafanye. Sasa ukiongeza watu kama Wachina tena haipendezi kwa kweli.
Wewe ukaamua kujitoa kwenye game, maana yake mliamua kulala.
Mimi ndo kwanza kujitoa kwenye game baada ya kuona sheria zinavunjwa. Usipozingatia sheria mimi siwezi kushiriki mashindano.
Mazoezi haya kwa mujibu wa kocha wa viungo anasema ni mazoezi bora kabisa na ni mazoezi muhimu kwa kuwa yanaongeza stamina kwa wachezaji na nguvu hasa na kuongeza ile misuli ya ushindani pindi wanapokuwa uwanjani wakicheza mpira. Kutoka hapa katika beach hii ya Sousse nchini Tunisia, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Klabu ya Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini siku ya kilele cha sherehe ya Wiki ya Mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ally Kamwe ni afisa habari wa klabu hiyo, anaeleza.
Timu ambayo itakuja kucheza Young Africans msimu huu kwenye kilele cha Wiki ya Wananchi, Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. One of the best team kabisa kwenye Afrika, na mnajua historia yao, mnajua kwamba wao. Na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri kweli kweli kwenye dirisha hili. Namba moja, tumefikiria Mtanzania anayekuja Benjamin Mkapa tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani, unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hiyo ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumwakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji Alafu tuwatafutie kamechi ka mchongo, wapige pige na adara, watu waende huko wafenti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu. Kumbe mkutana na ganda la ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo.
Naam, katika hatua nyingine, uzinduzi wa wiki ya mwananchi unatarajiwa kufanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha, ambapo wasanii mbalimbali wa kizazi kipya wanatarajia kushambulia jukwaa siku hiyo. Akizungumza tena na MshikemshikeViwanjani, afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe anaweka bayana.
Jumamosi hii ndiyo kick off ya wiki ya wananchi, kama inavyoitwa wiki ya wananchi. Kwa zile shughuli zote za wananchi zinaanza siku ya Jumamosi mpaka kilele inapofika siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Sasa kwa kipekee kabisa mwaka huu tumetangaza official kick-off ya wiki ya wananchi tukaifanye kwenye jiji la Mwanza. Na huku Mwanza tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa CRDB kwenda kupata moja ya hafla kubwa kwelikweli pale Mwanza ambayo tumeupa mkoa ule heshima ya kwenda kuzindua wiki ya wananchi. Kwa tutakwenda viongozi wa Young Africans, tutakuwa na viongozi wa matawi na wanachama kule kwa ajili ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kwenye viwanja vya Furahisha. Kwa ile siku ya Jumamosi kutakuwa na activity mbalimbali pale Mwanza, kutakuwa na matembezi, watu ambao wanataka kufanya matembezi kidogo, kutakuwa na CSR utaifanya pale, alafu kutakuwa na burudani kwenye viwanja vya Furahisha.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Ni kesho kutwa Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja vya Furahisha. Toto kavamia pombe kakutana na gang, toto kazania konde, toto kadandia tungi, yuko danger days mimi napambania kombe. Bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Kwa mara nyingine, benki ya CRDB imeingia makubaliano ya ushirikiano na klabu ya Yanga kuelekea katika sherehe hizo za wiki ya mwananchi zinazotarajiwa kufikia kilele chake tarehe 22 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MshikemshikeViwanjani, kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara wa CRDB Stephen Adil ameweka wazi umuhimu wa ushirikiano huo kwa wapenzi wa klabu ya Yanga na benki ya CRDB.
As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June.
Kama mnavyojua, tunafanya uzinduzi wa Wiki ya Mwananchi wiki ijayo, ambayo kimsingi itafikia kilele Julai 22.
What is so special about this occasion today? The occasion is special because we signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB,
Tukio hilo ni muhimu kwa sababu tumesaini mkataba wa kipekee na CRDB maalum kabisa kwa ajili ya Wiki ya Mwananchi. Niwashukuru sana CRDB na wadau wote.
specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much.
Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote, kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo, kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga.
Kambi ya klabu ya Simba imeanza rasmi leo ndani ya mji mkuu wa Uturuki Ankara, maeneo ya Kizilcahamam, chini ya jopo la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, ambaye amefanya mahojiano maalum na mwenzangu Patrick Nyembera aliyeambatana na kikosi hicho huko Uturuki.
Hii Ndiyo kambi ya Simba na huu ndio uwanja ambao wanatumia kwa mazoezi, na unaweza ukaangalia ni uwanja ambao una majani ya asili kabisa kutokana na hali halisi ya FIFA sasa hivi kutaka viwanja vya nyasi za asili zitumike. Lakini nani ambaye yupo nao? Ni kocha wa Simba Robertinho. So this is going to be full season for you with Simba. You have already suggested what kind of players you want, and for the camp, you're here. What do you think about the camp? How did you see the atmosphere, pitch, hotel, and the area?
Yes, very good hotel, very good space, very good field. I think nice country. I think a good opportunity for building another strong team. It's my objective. I think it's our objective. Okay, Simba now between top 10, it's number 7. Okay, about what? About the our performance, about the our talent, about the our club, about the our president, about the our fans. It's very, very important. Okay, we need to repeat the same, and now we have opportunity for give opportunity to for some new players, because one team is the same Simba now in important competition in Premier League, in Super Cup, you need many players at the high level.
Robertinho akizungumzia masuala kadhaa, na hii ni kukumbushe tu kwamba coach Robertinho tupo naye hapa na yeye huwa anatoa nafasi ya kuweza kuzungumza progress za timu yake. Kila siku tutakuwa tunakuletea maendeleo ya kile ambacho Robertinho anatuelezea kuhusiana na timu ya Simba. Thank you very much, Robertinho, and I know that every day Simba fans will be having something from you from Ankara every single day.
Thank you too. It's just one message for our fans. Simba moja.
Uturuki ni Ulaya, kwa maana ya kwamba kukucha kuna wai, jua kuzama linachelewa. Huu ni uondo ambao utaupata kutoka Ankara, kupata majibu ya kila kitu unachotaka kukifahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club katika kambi yao. Mpaka kesho, mimi ni Patrick Nyembera nikiwatakia utazamaji mwema wa Mshike Mshike Viwanjani na vipindi vijavyo.
Hata mkoani Kigoma pia jua linawahi na linachelewa kuzama, Nyembera. Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tarajia tena kuja kuendelea na makala haya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Klabu ya Dodoma Jiji FC imeanza kutangaza usajili wa wachezaji wake kwa msimu ujao wa ligi na wameanza kumshusha kiungo mkabaji Mtenje Albano kujiunga nao kutoka Coastal Union. Mwenyekiti wa kamati ya usajili Fredrick Mwakisambu amesema ndio kwanza amefungua pazia la usajili, kwani wamejipanga kusajili nyota 7 kama anavyoeleza hapa mwanahabari wetu George Mbara.
Hatimaye baada ya kimya kingi, matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC wamekata utepe wa usajili kwa ajili ya msimu ujao wa 2023-24 kwa kuanza na kiungo mkata umeme.
Tumeanza rasmi usajili wetu hususani kwa wachezaji ambao wanatoka nje ya timu yetu kwa maana wageni. Tumemsajili mchezaji Mtenje Albano kutoka timu ya Coastal Union, na pasipo na shaka ni mmoja wa wachezaji bora kabisa, ni moja ya viungo bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia atakuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya timu yetu, hususan eneo la kiungo, hasa kiungo mzuiaji.
Mwenyekiti wa usajili wa Dodoma Jiji anasema watashusha nyota wengine 6 ili kuungana na wachezaji wengine 20 walioongezewa mikataba.
Tunategemea kusajili wachezaji wengine ambao watakuwa wageni kwa ajili ya kuongeza kikosi chetu nguvu zaidi, takriban wachezaji 6 hadi 7. Lakini kwa wale ambao wa zamani, wachezaji ambao walikuwa muhimu kabisa katika timu yetu ambao walisaidia kupambana mpaka kufikia hatua hii, wachezaji karibu wote ambao tunawahitaji na ambao ni muhimu tumefanikiwa kuwabakiza. Kwa hiyo mabadiliko ndani ya timu yetu hatakuwa makubwa kidogo.
Uongozi wa Dodoma Jiji FC unasema umedhamiria kusuka kikosi cha ushindani kwa ajili ya msimu ujao na mashindano mengine, na hii inatokana na kusuasua kwao katika misimu miwili mtawalia. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Uongozi wa timu ya Kitayosce FC umesema wanatarajia kulipa leo deni la dola 7,000 wanalodaiwa na aliyekuwa kocha wao wa klabu hiyo Ahmedi Mostafa Soleimani kufuatia kushinda kesi ya madai aliyoifungua ndani ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA.
Salman alipinga kuvunjiwa mkataba kinyume na utaratibu ambapo alitakiwa kulipwa ndani ya siku 45.
Hebu tuambie hatua hiyo mpaka hivi sasa kwa ninyi mna mchakato gani ambao unaendelea ili kuweza kusajili pengine wachezaji na muweze kufikia hatua ya kuendelea na ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ni kweli sisi tunadaiwa, lakini tumekaa kikao juzi, jana pamoja na leo hii, lakini tumekubaliana kwamba ilo deni tulilipe, na leo Mungu akipenda tunalilipa ilo deni.
Na pengine alikuwa anadai kiasi gani mpaka kufikia hatua hii?
Alikuwa anadai sio hela nyingi sana, dola 7,000 tu.
Na pengine sasa mmejipanga kusajili wachezaji wangapi wa kigeni na pengine wachezaji wa ndani wangapi?
Sisi wachezaji wa kigeni tunasajili wachezaji 12 na wachezaji wa ndani tunasajili 15, 13. Wote kwa ujumla tunasajili wachezaji 25.
Tarehe 18 mwezi wa 8 ni siku chache tu kutoka sasa. Maandalizi yakoje kwenu?
Sisi maandalizi yapo vizuri, pamoja na hilo sakata linalotukabili kwetu, lakini pamoja na hivyo sisi tumejiandaa, tuna timu tayari na watu washaingia kambini.
Naam, kando na katibu wa Kitayosce FC kwa maana ya Tabora United, nimepata fursa pia kuzungumza na afisa habari wa Kitayosce FC Pendo Lema. Hebu tuambie maandalizi yakoje na pengine nini mpaka sasa kimefanyika?
Maandalizi yanaendelea vizuri na vikosi na wachezaji wanaendelea kuingia katika mji huu wa Tabora. Kwa hiyo mambo sasa hivi yanaendelea kuwa moto. Wapenzi na mashabiki wetu wawe na matumaini kwamba kikosi chao kitakuwa ni hatari, yani itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Huyo ni Pendo Lema akizungumzia kuhusiana na Kitayosce FC kwa maana Tabora United ambayo itakuwepo hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi msimu mzima huu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Zikiwa zimebaki siku mbili kuelekea usiku wa Payback Night unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Kines, ambapo bondia Dullah Mbabe atakabiliana na Shimanga Katompa kutoka Kongo. Wadhamini wa afya Robi One Farmers wamesema kila kitu kipo sawa kwa upande wao na watu wajiandae kuona burudani isiyo na mfano Jumamosi hii.
Kesho tunaenda kukamilisha zoezi la afya. Tunapima uzito kesho, tunafanya uhakiki wa afya zao, tunahakikisha kila bondia wote wako sawa, kwa sababu kuna bondia wanaotoka nje ya nchi, kuna bondia wako ndani ya nchi, tutahakikisha afya zao ziko vizuri. Kwa hiyo kwa upande huo sisi tuko salama kabisa na kila mmoja anajua habari ya Robi One Pharmacy kwenye upande wa afya. Changamoto tunazozipata ni chache mno, kwa sababu sisi tuna vifaa vya aina zote, yani kama hata zile mechi 10 tunaweza kuhudumia wakati mmoja. Kwa hiyo hatupati changamoto yoyote, kasoro tu mabondia wawai wacheki wa afya kwa wakati mwafaka, basi sisi tunamaliza tatizo lote ambalo mabondia anaweza kupata. Neno langu kwa mabondia ni kwamba wawai kwa wakati, waweze kucheki afya mapema ili kila mmoja aweze kujiandaa kupata kupumzika mapema, aweze kujiandaa na mechi ya kesho kutwa. Nawaambia washabiki wa ngumi, juzi wameangalia udambu mechi iliyopita, sasa inakuja ngumi za hatari, kwa sababu ukiangalia main card, ukiangalia inayofuatia ni mechi ngumu sana, ni mechi kali sana. Kwa naambia Tanzania wajitokeze sana waje kuangalia hiyo mechi, na wakiwa ambao wataweza kufika waangalie kwenye TV, Azam TV, wataweza kuona vizuri kwenye hiyo pambano ambayo imeandaliwa.
Chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA kimeingia mashirikiano na taasisi ya uhusiano wa umma yani IPRT kuandaa mafunzo mbalimbali kwa waandishi wa habari za michezo, lengo likitajwa kuendeleza na kukuza michezo hapa nchini.
Kama alivyosema mkurugenzi kwamba yapo yale ya wazi ambayo yatakuwa ya kawaida ya muda mfupi kwa waandishi chipukizi, waandishi ambao wanaanza watapata mafunzo hayo ya muda mfupi, lakini yapo mafunzo kwa ajili ya waandishi wa kada ya kati, waandishi waandamizi, wahariri wale, pamoja na wachambuzi kwa ujumla. Inawezekana wachambuzi wapo ambao hawana hata zile taaluma labda za kiuandishi au wanazo lakini kwa muda mrefu hawajakumbushwa, kwa sababu wakati mwingine tupo katika tasnia hatupati muda wa kutumikia, muda wa kufanyia yale ambayo tulikuwa tumefundishwa shuleni au vyuoni huko. Kwa hiyo nao watapata mafunzo hayo. Lakini kuna eneo lingine muhimu katika makubaliano yetu ni eneo la kuwashirikisha wanawake maalum ya waandishi wa habari wanawake kwa ajili ya kuwapa mafunzo maalum, na hili tumeliwekea mikakati sahihi kabisa, kwa maana kwamba wapo waandishi ambao wanafanya vizuri wanawake kwenye mambo ya michezo, pengine nao wakijengewa uwezo zaidi basi watapiga hatua.
Lakini isitoshe yatakuwa mafunzo ya wazi ya mawasiliano na uongozi, na hili ni eneo maalum kwa ajili ya wahariri.
Kwa sababu wote tunafahamu kwamba sasa hivi tasnia ya waandishi wa habari hasa upande wa michezo, kwa muda mrefu tumeona kwamba inahitaji mafunzo zaidi hasa kwa waandishi wa habari upande wa michezo. Kwa hiyo sisi kama wabobezi katika masuala ya mawasiliano tumeingia mkataba na wenzetu wa TASWA ili tuweze kuwapa mafunzo maalum.
Mpaka kufikia hapo tunaweka nukta kabisa ya taarifa hizi za michezo kutoka katika makala ya MshikemshikeViwanjani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omary Katanga, hadi wakati mwingine, uwe na usiku mwema.